Nataka niahidi, nileteeni Mkumbo na Mtemvu na waniletee package ya barabara wanazotaka kuzitengeneza kwa lami, ikiwemo barabara za mitaa. Nitatekeleza. Na ninataka baada tu ya kuwachagua wilaya ya Ubungo haina makao makuu ya wilaya. Nasema uongo? Lakini Kigamboni wana makao makuu na nimeshaenda na kufungua na nyumba zinajengwa. Ni kwa sababu mbunge wa kule Ndungulile aliniomba, wa huku wala hata simjui sura yake, je hata nikuja kuniomba lini? Naomba mniletee hawa ili tutenge fedha kwa ajili ya kujenga makao makuu ya wilaya mpya ya Ubungo. Kaeni waheshimiwa wabunge watarajiwa pamoja na wagombea udiwani, mchague eneo kwa ajili ya kujenga makao makuu ya wilaya na kuanzisha halmashauri ya wilaya ili Ubungo iweze kufanya kazi kama wilaya zingine ambazo ziko kwenye jiji la Dar es Salaam. Maamuzi ni yenu ndugu zangu wana Ubungo na wana Kibamba. Lakini hata hivyo, kwenye miaka mitano iliyopita tumejitahidi sana kupunguza tatizo hilo. Tumekamilisha ujenzi wa barabara ya mabasi ya mwendo kasi, na hii ni kwa miradi mikubwa ya kitaifa kutoka Kivukoni hadi Kimara na kutoka Magomeni hadi Moroko kwa gharama ya shilingi bilioni 403, pamoja na daraja la Pete la interchange la pale Ubungo kwa gharama ya bilioni 229. Ninasikia siku hizi wapo baadhi ya wagombea wanasema hata hilo daraja waliliomba wao, washindwe na midomo yao ya uongo. Wapo wengine wanasema hata zile barabara 8, njia 8 pamoja na service road wamezileta wao. Yaani uongo wa hadharani hivyo. Tuliona shida za wananchi wa Ubungo, tuliona shida za wananchi wa Kimara, tuliona shida pia za Watanzania wengine kupata msongamano. Tukasema haiwezekani wilaya hii yenye Watanzania wote wanaopenda maendeleo tusiwapelekee maendeleo ati kwa sababu walifanya makosa yao. Tumejenga hiyo interchange, tumejenga barabara zaidi ya 8, lakini pia zina service road. Kwa hiyo ukizijumlisha ni kama barabara 10. Sina uhakika ndani ya Afrika Mashariki kama kuna barabara pana kama hiyo. Waje waione Ubungo na Kimara. Haya ndiyo maendeleo tunayoyataka. Hii ndiyo mipango tunayoitaka. Na ndiyo maana tumeanza kujenga stendi pale Mbezi Luis ambayo itakuwa inahudumia mabasi 3,456 kwa siku, na patakuwa na mabasi 1,000 yanayoweza kulala pale. Tunataka tuwe na stendi kubwa itakayosaidia wananchi wa Ubungo, wananchi wa Kibamba kufanya biashara, na hiyo ndiyo kutengeneza ajira kwa akina mama na vijana na wananchi wa Ubungo. Ubungo oye! Ubungo oye! Kwa hiyo kikubwa, ndugu zangu, ndiyo maana tumekuja kuwaomba kura.
Tupeni kula, msinikatishe tamaa ndugu zangu. Aombaye hupewa. Tumebembeleza mno, basi mtupe. Aombaye, aombaye na anayepewa lazima ameomba. Na ndiyo maana tumekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa. Muniletee madiwani wa Chama cha Mapinduzi, muniletee vijana hawa wawili, Profesa Mkumbo pamoja na Mtemvu. Nawaambia ndugu zangu wa wilaya hii, mkiniletea hawa hamtajuta. Nimeteseka mno kuisaidia Ubungo sana. Ukitaka mradi huu unakwamishwa. Hata mradi wa Mbezi Luis wa stendi ulikuwa umekwamishwa na hawa wa vyama. Wao hawataki maendeleo ya watu. Ninyi mmekuwa ni mashahidi, hata wanapokuwa bungeni wanatoka mara wanaziba midomo kwa plastiki. Sasa unapoziba midomo kwa plastiki utaomba saa ngapi maji ya Kibamba? Naomba msiwarudishe, wakazibe midomo yao kule waliko, ili watakapoifungua midomo yao wawe wanakunywa maji yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba sana, upendo huu mliouonyesha wa kuvumilia mvua inanyesha na mpo, deni nililonalo moyoni ninaomba nikalitimize katika kipindi cha miaka 5 mtakaponichagua na kuwachagua hawa. Mgombea ubunge wa Ubungo amezungumzia juu ya changamoto ya viwanda. Tunahitaji viwanda. Viwanda hivi vilijengwa tangu enzi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kiwanda cha Urafiki, kiwanda cha Ufi, kiwanda cha maziwa. Vijana hawa na baba zetu wengi walishiriki katika kupata ajira kwenye viwanda hivi. Tumeanza kutengeneza Tanzania ya viwanda, na ndiyo maana tumeanza kuandaa ile miradi itakayosaidia kuboost viwanda. Tuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo litakuwa linatoa umeme megawatts 2115. Hili litasaidia kuja kuendesha viwanda vyetu vikiwepo viwanda vya hapa Ubungo, ili watu wetu wa Tanzania wa Dar es Salaam waweze kupata ajira. Na ndiyo maana ninaomba mniletee vijana ya uchaguzi kuhusu masuala ya kuendeleza viwanda vyetu. Ndugu zangu wananchi wa Mburahati, kuhusu swala la afya, tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya Mloganzila iliyogharimu shilingi bilioni 206.7 pamoja na vifaa. Zaidi ya hapo, kituo cha afya cha Kimara, zahanati ya Maramba Mawili pamoja na Kibamba. Tumekarabati pia zahanati ya Msumi na kujenga store ya kuhifadhi chanjo kwenye zahanati ya Mabibo. Hali kadhalika tumefanya upanuzi wa hospitali ya Sinza kwa kujenga jengo la wagonjwa wa nje, na sasa tunaendelea na ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo pamoja na Kimara Baruti. Na zaidi ya hapo tunaleta bilioni 9 kwa ajili ya kununua madawa. Hiyo hospitali ya wilaya ya Ubungo mnakumbuka iliombwa siku ile tuko kwenye sherehe airport, ikaombwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Wewe mpaka mkuu wa mkoa akaombe, mbunge alikuwa wapi kuomba hiyo zahanati na kituo cha afya? Tukaijenga ni kwa sababu Ubungo na Kibamba ilikuwa kama watoto yatima. Msiendelee kuwa watoto yatima. Chagueni viongozi watakaowawakilisha.